Lakini mwisho wake ni mauti. Nimebaki na
Yesu apewe sifa sana. Ninakukaribisha kwenye kipindi chetu na kuendelevu wa somo letu ambayo tulikuwa nalo, tunaendelea kujifunza siku za hapo nyuma. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya jinsi gani unaweza kushinda dhambi, jinsi gani unaweza kushinda dhambi. Kwanza nikupongeze kwa sababu ya kutufuatilia. Ninaona jinsi ambavyo unafuatilia somo hili. Na nikupongeze sana. Si rahisi sana watu kusikiliza habari za Mungu, si rahisi sana watu kusikiliza ujumbe wa Mungu au kusikiliza Injili, si rahisi sana. Watu wengi wanatumia bando zao kuangalia mambo ambayo hayana msingi, hayana faida maisha yao. Wanaangalia vichekesho, wanaangalia movie, wanaangalia sizoni. Lakini ukiwaambia kwa habari ya kuangalia mahubiri, kwa habari ya kuangalia Injili, hawatoangalia. Na wengine ni watu kabisa wa kanisani wanaomjua Mungu kabisa, lakini kwa habari ya maisha yao rohoni hawajali, kwa sababu Mkristo aliyeokoka maisha yake ya rohoni yanakuwa kwa neno la Mungu, na neno la Mungu lazima kuwe na anayefundisha. Japokuwa kuna Biblia, unaweza kusoma Biblia lakini bado ukawa hujaelewa. Lakini wapo wanaofundisha neno, wako wanaofundishwa na Mungu mambo mengi kwa ajili yako. Kwa kama Mkristo ukihitaji sana kukua, sikiliza sana mahubiri. Lakini Wakristo wa zama hizi, kwa sababu shetani anataka kuwasaulisha kwa habari ya ujio wa Yesu na wamefungwa, ili shetani akija wadanganye vizuri, hawataki kabisa kusikiliza mahubiri, hawataki kabisa kusikiliza Injili. Kwa hiyo nikupongeze wewe ambaye unatufuatilia. Mmetia moyo sana kwa kufuatilia. Basi endelea kufuatilia hili somo. Nadhani tangu uliponifuatilia siku ya kwanza na siku ya pili, na nadhani kuna vitu umechukua, nadhani kuna hatua umepiga. Kama umesikiza kwa makini na ukatilia maanani kile ambacho umeambiwa, basi utagundua kwamba kuna vitu ambavyo umepata na vimekusaidia wewe kwenda sehemu nyingine, vimekusaidia wewe kwenda kuvuka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nakupongeza sana. Endelea kufuatilia, endelea kushare, endelea kucomment, endelea kulike, endelea kusubscribe channel yetu hii. Nyuma ya kamera hii yuko Electa Mark. Kwa hiyo anafanya kazi nzuri sana ili kukuletea vipindi hivi. Kwa hiyo fuatilia sana hii channel ya Calvary Injili TV. Na utaishi maisha ambayo yatapendeza Mungu kupitia vipindi ambavyo tunarusha kwa habari ya neno la Mungu. Nataka nikwambie kwamba zama ambazo tunazo ni zama mbaya sana, na muda ambao umebakia ni mchache, na shetani ameinua kiwango kikubwa sana cha uovu. Ameinua kiwango kikubwa sana cha uovu. Leo hii maovu yameongezeka kwa wingi. Maovu yameongezeka kwa wingi. Sasa kama hautakaa kusikiliza ukweli, basi utaletewa uongo, na huo uongo utakupoteza. Yesu akawaambia Wayahudi ambao walikuwa wamemfuata, akawaambia mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kama kuna kweli, basi kuna uongo pia. Na Yesu alipoondoka akasema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu atakuja Makristo, sio tume ya nabii wa mitume, wanakuja Makristo kwa uongo, nao watafundisha uongo wakisema mimi ndiye Kristo. Kwa hiyo kama hautaki kudanganywa, endelea kutufuatilia katika chaneli hii hapa. Tunahubiri injili ile ya kweli, injili ambayo haijagushiwa. Sisi hatuwezi kuambia mafuta ya upako, hatuwezi kuambia maji ya upako, hatuwezi kuambia kwa habari ya vitambaa. Sisi tunakwambia ujumbe ambao utabadilisha maisha yako. Ukiona umeenda kwenye injili ambazo hazibadilishi tabia yako, hazibadilishi maisha yako, hizo sio injili. Kama unaenda kanisani na labda tabia yako ni ile ile, basi ujue kana kwamba hiyo injili unayosikiliza sio. Kwa sababu injili na ujumbe wa Mungu ni ujumbe ambao unapokuja kwenye maisha yako unakutibia, unabadilisha tabia yako.
Unaishi maisha ambayo matakatifu. Sasa kuna injili ambazo zinakuambia tu njoo ufanikiwe, lakini tabia yako ya uzinzi uko nayo pale pale, tabia yako ya uasherati uko nayo pale pale, tabia yako ya umbea iko pale pale, kwa sababu hiyo injili sio injili inayokugeuza. Maana yake tafsiri yake ni nini? Ni injili ya uongo. Sasa nitakuja baadaye kufundisha somo linalosema injili ya wokovu. Lakini kwa sasa nitakufundisha habari ya jinsi gani unaweza kushinda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nikupongeze wewe ambaye unafuatilia. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu ambaye utapata faida nyingi kuliko mtu yeyote. Mtu anaweza kuona mshamba kusikiza mahubiri, lakini bora uonekane mshamba, lakini uiokoe nafsi yako. Nataka nikwambie kwamba mama yako, baba yako, ndugu yako, rafiki yako hawana mbingu ya kukupeleka. Mwenye mbingu ya kukupeleka ni Mungu. Yeye ndo anajua akupeleke wapi. Hakuna atakaye kutetea zaidi ya wewe mwenyewe kujitetea. Kwa hiyo hata ninapozungumza habari za kuokoka, sizungumzi kwa habari ya familia yako, nazungumza na nafsi yako ambayo ndio itakwenda kujibu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kwamba uliishije duniani, ulifanya matendo gani. Matendo yako ndio yataamua ukae wapi. Matendo yako yataamua wapi uketi. Kama ulitenda vibaya, matendo yako yatakufanya uingie katika moto wa milele, mauti ya pili. Kama ulitenda vyema, Bwana asifiwe, matendo yako yatafungua geti la mbinguni, nao utaishi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda nikwambie kitu kimoja, hakuna mtu atakuombea dua au ataomba wakati umekufa wewe ukasamehewa dhambi. Hakuna. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu. Hata kama watu wachinje ng'ombe 30,000, hata kama watu waichane wao wenyewe, hata kama watu wachinjwe, watu walie, waombe, lakini baada ya kufa ni hukumu. Kama uliishi uzinzi ukiwa hai, maisha yako yalikuwa ya dhambi, ukifa haina mbadala, lazima uende motoni. Kwa hiyo utakatifu tunaishi duniani, kwa sababu baada ya kufa ni hukumu. Huyo anayekudanganya baba yako, huyo mama yako anayekudanganya kwamba wewe mwanangu utakiwa katika mazingira ya dini hii na umekuwa katika dini hiyo, anakudanganya kwamba ubaki huko ndo salama, hawezi kukutetea. Kwa hiyo sikiliza hii injili ikusaidie kuishi maisha matakatifu. Na kama unaisikia hii injili, unasikia hizi habari na hujampa Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, kwa sababu Yesu amekuja kukomboa nafsi yako kwenye giza,
Iko njia ionekanayo
kwenye ulimwengu huu. Mwenye uwezo wa kukupa nguvu ya kushinda dhambi ni Yesu peke yake.
lakini mwisho wake ni mauti.
Yeye ndo ana uwezo. Hakuna dini, hakuna kabila, sio baba yako, sio mama yako, wala sio brother wako atakaye kusaidia wewe kushinda dhambi zaidi ya Yesu Kristo. Anasema kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hajazungumza kwa habari ya dini, amezungumza kwa kila atakayeamini Yesu. Kwa neema imefunuliwa, iko wazi. Kwa hiyo anasubiria mtu ambaye ataingia katika neema hiyo ili Mungu ambadilishe, aishi maisha matakatifu akiwa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Duniani ndio mtihani tu. Ukivuka ukaja matakatifu, basi umewini, na kama ukifeli utaenda motoni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama unataka kuishi maisha matakatifu, naomba uendelee kunifuatilia kwenye hili somo. Na pointi yetu ya leo ni pointi ya mwisho kwenye somo letu, lakini tutakuwa na masomo mengine ambayo tutaendelea nao mbele, yatakuvusha, yatakufanya uishi maisha matakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Haleluya. Sasa tulikuwa tunajifunza kwa habari ya jinsi gani unaweza kushinda dhambi. Jinsi gani unaweza kushinda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tukasema siku ya kwanza Roho Mtakatifu atakusaidia kushinda dhambi kwa sababu yeye ndio ana nguvu juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema hivi. Tukasoma kitabu cha Yohana 1:12 ambayo inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Tukasema Yesu hakuwafanya watu kuwa wana wa Mungu. Yesu aliwapa nguvu, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Lakini pointi ya pili tukasema neno la Mungu. Tukasema kitabu kile cha Zaburi 112, 119 ule mstari wa 11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Tukasema kwamba kwenye mwili wa mtu kuna vitu vinne. Kitu cha kwanza ni roho ambayo inamsaidia kuwasiliana na ulimwengu mwingine. Kitu cha tatu ni nafsi ambayo inaamua kile ambacho kinatoka rohoni, kinakichuja, maana kinaamua kwamba ikubali aidha ikatae. Nafsi inaamua. Kwa hiyo kama ni wema, nafsi inaweza kwa kuamua kwamba niishi wema. Kama ni ubaya kutoka rohoni, nafsi inaamua kwamba niishi ubaya. Kama nafsi itaamua kwamba uishi ubaya, basi hayo mambo yanaenda katika moyo. Moyo ndio hifadhi. Na akienda katika moyo kuna mwili. Mwili ndio mtekelezaji. Bwana Yesu. Sasa Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisikutende dhambi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo anasema neno la Mungu pia litakusaidia kushinda nini? Dhambi. Sasa siku ya leo tuna pointi ya msingi sana. Pointi ya msingi sana ambayo inasema maombi, maisha ya maombi yanakusaidia kuishi utakatifu. Maisha ya maombi yanakusaidia kuishi utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Maombi yanakusaidia kushinda dhambi. Maombi yanakusaidia kushinda dhambi. Maisha. Unaweza kusema maombi yanakusaidia kushinda dhambi. Unaomba siku moja au unaomba kwa wiki mara moja, au unasema maombi naomba kwa wiki mara moja yanasaidia kushinda dhambi. Hapana. Tunazungumzia maombi endelevu au maisha ya maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaposema maombi tunamaanisha mawasiliano baina ya muombaji na yule anayeombwa. Bwana asifiwe. Mawasiliano. Bwana asifiwe. Sasa tusome kitabu kimoja cha Marko 14 mstari kuanzia wa 37. Bwana asifiwe. Anasema akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni Petro, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni, kwa maana roho ilazi, ila mwili ni dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maisha ya Yesu, maisha yake yote kuanzia anaanza huduma, alianza na msingi wa maombi. Bwana asifiwe. Anasema baada ya kubatizwa Roho akamchukua nyikani, akafunga siku 40 usiku na mchana, akawa anaomba kule nyikani. Bwana asifiwe. Kwenye pori, kwenye msitu, kwenye simba huko, Yesu akafunga siku 40, akawa anaomba usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Msingi wa Yesu ulikuwa ni msingi wa maombi. Na ndio maana Yesu ilikuwa ni rahisi sana kumshinda adui. Anaanza tu awe huduma, akajua mimi siwezi kusurvive kwenye huduma kama sina maombi. Na Yesu maisha yake yote ya huduma alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa kuongea na Mungu, alikuwa ni mtu wa kusema baba yake, alikuwa ni mtu wa kumlilia baba yake usiku na mchana, alikuwa ni mtu muombaji. Bwana apewe sifa sana. Baada ya kuanza huduma alichagua wanafunzi 12 baada ya kwenda mlimani kuomba.
Kila kitu ambacho Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anaomba. Hakuna kitu ambacho Yesu alikuwa anafanya ambacho alikuwa haombi. Na ndio maana alikuwa ameshinda dhambi. Yesu ni mmoja wa watu ambao waishi duniani, haleluya, akiwa hajawahi kufanya dhambi yoyote. Kwa sababu gani? Maisha yake yote alikuwa anaishi kwenye maombi, kwenye kuwasiliana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na kwa nini Yesu maisha yake yalikuwa ni ya maombi? Tulisema mwanzo kabisa kwenye pointi ya kwanza, sema dhambi ni nguvu. Bwana asifiwe. Dhambi ni nini? Ni nguvu. Na kama dhambi ni nguvu, lazima tutafute nguvu. Bwana asifiwe. Lazima tutafute nini? Nguvu itakayotusaidia kushinda nini? Dhambi. Sasa nguvu inatafutwaje? Inatafutwaje? Nguvu inatafutwa kwenye kumlilia Mungu, kwenye maombi. Bwana asifiwe. Kwenye maombi ndio sehemu ya kutafuta nguvu itakayokusaidia kumshinda adui, itakayokusaidia kuishinda dhambi. Sehemu ya kutafuta nguvu ni kwenye maombi, na ndio maana tunamuona Yesu anaanza huduma, anaitafuta nguvu. Haleluya, anaitafuta nguvu kwa njia ya kufunga siku 40, na akiwa anaomba usiku na mchana, anaitafuta nguvu ya Mungu, anatafuta msaada, anatafuta power itakayomwezesha yeye Yesu kuishi maisha matakatifu, akijua ya kwamba duniani kuna kitu chenye nguvu kubwa ambacho kinaitwa dhambi, ambacho hicho kitu kikifanya kinaua huduma, kinaua maisha yako ya rohoni, kinaua mahusiano yako na Mungu. Hicho kitu. Kwa akasema siwezi kusurvive, lazima nikae kutafuta nguvu wakati wote. Na ndio maana maisha ya Yesu yote yalikuwa ni maisha ya maombi. Bwana asifiwe sana. Sasa alipoita wanafunzi wake akawachagua, na kwenye maombi akapata maelekezo amchague nani. Haleluya, haleluya, amchague nani, amchague ili aweze kwenda naye, ili kusudi la Mungu lipate kutimia. Kwa hiyo akachagua wanafunzi 12. Sasa wakati anakaribia kwenda kusulubishwa msalabani, kwenye bustani moja inaitwa Gethsemane, walikuwa na wanafunzi wake 11. Wakati Yuda amemsaliti, ashadangana na wakuu wa makuhani kuja kumkamata Yesu, kwa sababu Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanafanana sana. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kumjua Yesu ni nani katika wanafunzi, kwa sababu wote wanafanana mavazi mpaka sura, walikuwa wanafanana. Sasa ilibidi atumike Yuda kama msaliti, ili anasema nitakaye mbusu ndiye huyo mkamate. Sasa Yuda akawa ameshamsaliti Yesu, akaenda kwa makuhani. Sasa Yesu ule usiku anaona kikombe ni kizito, mateso anaenda kuyapitia ni mazito. Akamchukua Petro, Yohana na Yakobo, akawasogeza mbele wanafunzi wengine, akamwambia ketini hapa nami nenda kuomba. Wakaketi pale, yeye akasogea mbele kidogo kwenye mwamba, akawa anaomba, anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini si mimi nitakavyo, bali mapenzi yako maje yatimizwe. Anasema ikiwezekana, maana kama haiwezekani nitapitia hapa, lakini kama inawezekana kombe hiki kiniepuke. Wakati anarudi amewakuta wanafunzi wake wamelala usingizi. Kuna Petro anamuuliza Petro, kesheni muombe. Hamkuweza kukesha hata lisali moja? Anasema hivi, Petro, je, Simoni umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Hukuweza kukesha saa moja? Manake hawa wanafunzi wa Yesu kwa tafsiri yake ni kwamba walikuwa sio watu wa maombi. Na ndio maana anasema Hukuweza kukesha saa moja. Maana hawa walikuwa watu wa maombi. Na ndio maana tabia zao za wanafunzi wa Yesu zilikuwa tabia za mwilini kabisa. Kuna wakati wakawa wanajiinua kwa sababu gani? Walikuwa bado ile nguvu hawaitafuti. Sasa Yesu anawaambia hivi, kesheni. Neno kesheni la maana ya kuwa makini. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Na huu ndio msingi wa maandiko yetu. Sema jinsi gani unaweza kushinda dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Msije mkaingia majaribuni. Njia pekee ya kuzuia dhambi, ya kuzuia majaribu yasije kwako, na hata kama yakija yasikuangushe, ni maombi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anayaona majaribu. Hapa Yesu anazungumza kwa sababu anayaona majaribu. Anawaambia wanafunzi wake kesheni muombe, lakini wao hawaelewi, wamelala usingizi. Bwana asifiwe sana. Majaribu yalipokuja, wote wakajikuta badala ya kusonga mbele kwenye kazi ya Mungu, wote wanarudi kwenye maisha yao ya zamani. Majaribu yamewatoa tayari kwa Yesu, kwa sababu walikuwa wamekataa kuomba. Wakati Yesu anaomba, wao wamesinzia. Wakati Yesu anaomba, wao wamelala. Hawaioni hatari inayokuja mbele. Na ndio shida ambayo inasumbua kanisa la leo. Kanisa la leo limepoteza maombi. Makanisa mengi sasa hivi hata mikesha haipo. Watu hawakeshi, watu hawaombi. Wakristo maombi yao ni yale maombi ambayo mpaka tuwekeane ratiba kwamba Ijumaa takuwa na mkesha, lakini maisha yao hayana maombi. Na ndio maana adui ameingia ndani ya kanisa kwa asilimia nyingi, na amevuruga kanisa kwa asilimia nyingi. Wakristo wengi wa zama hizi hawana sifa ya kuwa Wakristo. Kwa hiyo maisha yao ni ya dhambi, maisha yao ni ya uzinzi, maisha yao ya kusengenyana, maisha yao ya kuchukiana. Watu wanagombana wao kwa kanisa. Tena watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa wanagombana wao kwa wao. Kwa sababu gani wanagombana wao kwa wao? Kwa sababu wamepoteza kitu kinachoitwa maombi.
Iliyodondoka kwenye miiba mingi,
Wamepoteza hicho kitu, na ndio maana adui amefanikiwa kuwavaa. Maana sifa ugomvi, Wakristo haturuhusi kugombana sisi kwa sisi. Biblia inasema pendaneni ninyi. Kwa hiyo dalili unapoona kanisa linakuwa na magomvi na sengenyana, linakuwa na chuki, ujue kabisa adui ashaingia hapo. Na kama mzee wa kanisa anagombana na mzee mwenzake au mchungaji wala mchungaji mwenzake, maana yake ni kwamba nusu ya kanisa wote maisha yao ni haya. Kwa sababu gani? Maombi hayapo. Watu hawataki kuomba, hawataki kuishi maisha ya maombi. Haleluya. Sasa Yesu anasema hivi, roho ilazi. Hii roho ambayo ungeifanya, hii roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili ni dhaifu. Bwana asifiwe. Wakati Yesu anaondoka, anakaribia kuondoka, akawaambia wanafunzi wake, anawaambia hivi, duniani mnayo dhiki, lakini jitieni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ndio peke yake ameshinda ulimwengu, ameshinda dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anawaambia kwenye dunia hii ya mwili na miili yenu itapitia dhiki, majaribu haya yatakuja, makwazo hayana budi kuja. Sasa hivi majaribu yako mpaka kanisani, makwazo, wanawake wanakaa nusu uchi, watu kanisani wanatoka matusi kabisa, wanawake zama hizi wanajitongoesha wenyewe, vijana wamejaa mawazo mapotofu ya shetani, wanatongoza mabinti.
Kanisani, na nia ya kuwatongoza si kuwaoa, ni kuzini. Hayo yote ni majaribu. Lakini kwenye majaribu hayo Yesu anasema roho ilazi. Roho inataka kabisa kushinda hiyo dhambi, lakini mwili ni dhaifu. Huu mwili sasa unaimarishwaje? Kujitia nguvu ni kwaje? Kujitia nguvu ni kuomba msaada kwa yule ambaye ameshinda ulimwengu, ambaye ni Yesu. Na ndio maana kama Mkristo inabidi maisha yako uishi katika maombi, sio maombi ya kupangiwa ratiba. Yaani ifike wakati ukikosa kuomba kwa siku unaona kama umekosa chakula siku tatu, njaa uliko nayo. Bwana asifiwe sana. Hayo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa nini msisema maombi tu? Nimesemea maisha. Kwa sababu shetani hafi, pepo hafi. Ndio hivyo, hauwezi kusema naua, hafi. Na ndio maana sasa akamwambia kwamba umekuja kututoa kabla muhula wetu. Maana kuna muhula amewekewa na Mungu mwenyewe. Tabia sasa, mpingeni shetani, mkimbieni naye atakimbia. Unampinga shetani kwa njia ya maombi, unamkataa kwa njia ya maombi, naye atakukimbia, si ndio? Haya, maana yake ni kama hafi, maana yake inatakiwa kila siku umpinge, kila saa umpinge. Kuna watu wanasema na maombi ya siku tatu kavu. Anaomba siku tatu kavu kweli? Shetani anasema sawa, wewe funga siku tatu alafu ndio usubirie siku ya nne. Kwa hiyo unafunga siku tatu alafu unaacha kufunga mwezi mzima. Anakusubiria ukishafunga siku tatu, sawa, ushafunga siku tatu. Anasema hapa na upako. Anakuja siku ya nne. Hautaamini. Na ndio maana kuna waombaji wengi lakini bado ni wazinzi. Unajua sababu gani? Bado washauri sababu gani? Kwa sababu maombi yao ni ya ratiba. Hawana maisha ya maombi. Hawana wala maombi ya kugushigushi. Akiomba wiki moja kwa siku ameacha kuomba. Na ndio maana maisha yao ni ya shida, yamekuwa maisha ya tabu. Maisha yao ni ya kutubutubu kila siku. Amen. Kila siku ana kazi yake ni kuanguka, akianguka huko anaanguka huko anaanguka. Yaani kila siku kwa sababu gani? Maisha yake sio maisha ya maombi. Yaani yeye maombi yake ni yale haya tuombe. Tunaomba leo, wiki nzima tuombe. Hayo si maombi yanataka kusaidia kushinda dhambi. Maombi yanataka kusaidia kushinda dhambi ni maombi endelevu. Luka 18 kuanzia sura ya kwanza. Biblia inasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Biblia inasema kwenye A, kwenye B anasema akawaambia mfano. B anasema ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote utakazokaa katika hii dunia. Manake kila siku inatakiwa uwe mtu wa maombi. Inabidi utenge muda kwa sababu ya Mungu kila siku. Lakini nikikuuliza sasa hivi hapo, umeomba Ijumaa iliyopita, unasubiri Ijumaa nyingine ndio ufanye uombe. Umeona? Lakini pia sasa imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Manake muwe na maisha ya maombi. Haleluya. Muwe na maisha nini? Ya maombi. Lakini leo hii kanisa la leo, watumishi wa leo hawana maisha ya maombi. Na ukiona hauna maisha ya maombi, inabidi uwe na mawasiliano na yule ambaye una mahusiano naye. Wakristo wote tuna mahusiano na Mungu. Inabidi tuwe watu wa maombi ili shetani asituweze. Nikwambie kitu, kama ukipoteza mawasiliano na Mungu, uwe na uhakika mahusiano yenu yashaanza kufa.
Na mahusiano yakianza kufa, ndo unakuta sasa ni Mkristo uko kanisani, lakini bado ni mzinzi, lakini bado ni mchafu. Kwa sababu gani? Uko vuguvugu. Bwana asifiwe. Uko vuguvugu. Na Mungu hataki vuguvugu. Mungu anataka mtu aliye moto, au bora ambaye kachagua kuwa baridi kabisa. Bwana asifiwe. Sasa lazima ukubali kuwa moto. Na unakuwaje moto? Lazima maisha yako yawe ya maombi. Shetani hawezi mtu ambaye ana maombi, mtu ambaye ni muombaji, shetani hamwezi. Haleluya. Jamaa mmoja akaniambia kwamba ukitaka kwenda Tanga lazima uende ukate tiketi. Ukikata tiketi lazima uwe na mawasiliano na mtu anayekwenda kukupokea kule, ye akuelekeze njia ya kupita, akuelekeze njia ya kupita ili mradi usipotee. Kama haujakuwa na namba hiyo, uwe na hakika umepoaje, umepotea, kwa sababu hapa katikati unapotea tu, hautajua nipite wapi niingie wapi. Ndivyo ilivyo, tuko safarini kwenda mbinguni. Hapa si kwetu, na hapa yuko mtawala ambaye shetani. Huyu shetani ndio tunapita naye. Sasa lazima ili tumshinde huyu shetani, Mungu anajua mbinu zake zote za huyu shetani, jinsi ya kumshinda. Kwa hiyo inabidi tuwe na mawasiliano na Mungu kwa njia ya maombi, ili Mungu atuelekeze jinsi ya kufanya ili tuweze kumshinda huyu adui. Atuelekeze njia za kupita ili tuweze kumshinda huyu adui. Kama hatutakuwa na maombi, hatutapata maelekezo kutoka kwa Mungu, maisha yetu yatakuwa ya dhambi duniani. Na maisha yakiwa dhambi duniani, hatuwezi kuingia katika ufalme ambao Mungu ameuandaa. Hatuwezi kuingia kwenye ile raha ambayo Mungu ameiandaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuwa mtu wa maisha ya maombi. Kuwa mtu wa maisha ya maombi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana kuna uwezekano jaribu likaja. Lakini japokuwa jaribu inakuja, njia ya kulizuia jaribu au ya kulishinda jaribu ni maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nikushauri tu, kama ni mtu uliyeokoka, ishi maisha ya maombi. Ishi maisha ya maombi. Maombi yana nguvu kubwa. Maombi yanabadilisha mtu. Maombi yanafanya mtu aishi maisha matakatifu. Maombi yanafanya mtu awe karibu na Mungu. Na ukiwa karibu na Mungu, dunia uko mbali nayo. Hata kama atakuja mtu kushawishi kitu fulani, hautashawishika kwa sababu ni mtu wa maombi. Maombi yanazuia jaribu. Maombi yanakufanya upite kwenye magumu, lakini ukaona wepesi katikati ya magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa maombi. Lakini leo hii Wakristo wengi si watu wa maombi, na ndio maana adui ameingiza roho chafu kanisani, hawana habari. Ameingiza uzinzi, hawana habari. Ameingiza uasherati, hawana habari. Ameingiza mambo ya ajabu, hawana habari. Kanisa linakwenda kuharibika, lakini hawana habari. Swala la mavazi limekuwa swala zito kwa sababu watu hawaishi kanuni za Mungu, wanaishi wanavyotaka wao. Lakini ukiishi wanavyotaka Mungu, ukaishi kwa maombi, ukawa muombaji, hakuna kitu ambacho kitasukiza kwako. Kila kitu ambacho kinakuja kwako kabla kijatokea sio a surprise, kinatokea kwanza unakiona kabla wengine kukiona, kama ni mtu wa maombi. Na ndio maana Biblia inasema nimeweka walinzi katika ukuta huu, hawatasinzia, hawatanyamaza, hata kama adui akija sasa hivi, hao walinzi wapo. Ukiwa muombaji unaweza kuwa mlinzi wa maisha yako mwenyewe. Hata hauwezi kuambiwa tutaiba msiba ghafla ghafla, baba yako amefariki. Kama ni mtu mwombaji, lazima utapokea maelekezo kutoka juu. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye muda wote unawasiliana na mbingu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo wengi mpaka watumishi wa Mungu si watu wa maombi, na ndio maana dhama hizi shetani ameinua watumishi wake, amewapa na nguvu, na ndio maana washirika wetu sisi wachungaji wanakimbilia kwa hao watumishi kwenda kuombewa, kwa sababu matokeo yanakuwepo. Kinachosumbua kanisa la leo ni kwamba wachungaji wanaohubiri kweli hawana nguvu za Mungu, kwa sababu hawazitafuti.
Nguvu za Mungu zinatafutwa kwa njia ya nini? Kwa njia ya mawasiliano kati ya huyo Mungu na wao, lakini wao wamepoteza. Si watu wa maombi, na ndio maana adui ameinua watumishi wake na wamewapika watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati Paulo na Sila wanahubiri Injili, wakafika mji mmoja, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anawapatia bwana zake faida kwa ajili ya kuagua, na alikuwa na pepo la uonaji. Bwana asifiwe sana. Pepo la uonaji. Kwa hiyo alikuwa anaona shida za watu na anazitatua. Kwa hiyo akawa maarufu sana, na si kana kwamba mji ule hakukuwa na watumishi wa Mungu. Hapana, watumishi wa Mungu walikuwepo, lakini nini kiwasumbua? Hawakuwa na mawasiliano na Mungu. Paulo anaingia, yule mtu yule ambaye Paulo anaja akasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, lakini Paulo anamkemea, anamwambia kwa jina la Yesu nyamaza na mtoke huyu. Pepo ikamtoka. Bwana asifiwe. Ndicho ambacho kinatokea na maisha. Watumishi wamekuwa vipofu kwa sababu hawaombi. Yesu wakati anachagua wanafunzi wake alimuona Yuda kabla hajamsaliti, alimuona yule msaliti. Alimuona Petro anamkana mara tatu kabla hajamkana. Haleluya. Aliyaona mateso yake kabla. Lakini leo hii kanisa linatembea kwenye roho ya upofu, halioni kanisa mpaka livamiwe, ndio watu wanaibuka kwenye maombi. Lakini hakuna mtu ambaye anapokea taarifa ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawaombi. Yesu kabla hakujachagua wanafunzi wake 12 alianza kwanza kuomba. Alienda mlimani akaomba, Mungu amuonyeshe ni yupi ambaye anafaa kumchagua kwa safari yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sio naelewa? Natamani uelewe hichi kitu. Maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Si tu maombi, maisha ya maombi yana nguvu ya kupasua miamba, yana nguvu ya kuvunja nguvu za adui. Kitu pekee ambacho tumepewa sio Kristo kwa ajili ya kumshinda adui ni maombi. Tukisimama kwenye kutamka, mambo yanatokea. Haleluya. Dhambi haiwezi kutushinda kwa sababu tumesimama kwenye maombi, tunawasiliana na mbingu na Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Hiyo dhambi haiwezi kutushinda kwa sababu yeye aliye na sisi kwetu, ambaye yuko ndani yetu, ana nguvu kuliko dhambi, ana nguvu kuliko adui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nikwambie kitu kimoja, maombi yanabadilisha. Yanabadilisha maisha ya mtu. Ukiwa mtu wa maombi utamjua adui yako. Ukiwa mtu wa maombi utajua hii ni dhambi, si dhambi. Ukiwa mtu wa maombi hakuna kitu kitakupelekesha. Ukiwa mtu wa maombi vitu kwako havitatokea kama surprise. Vitatokea vitu kabla vimetokea ushaviona. Ibrahimu alikuwa mtu wa maombi. Mungu akampa ripoti, akamwambia miaka 400 ijayo taifa, watoto, uzao wako utaenda utumani miaka 400. Ulimwengu wa leo unaona miaka 400, miaka 4000. Yaani ulimwengu wa leo ndio halisia, si kama ulimwengu huu. Hata ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unaona. Kwa hiyo ukiwa mtu wa maombi, ripoti itakuja kwako. Ukiwa mtu wa maombi hauwezi kupotezwa. Hata kama kuna binti ya kuzengea zengea, unaweza huyu ni adui, ametumwa na adui kuniangusha, kwa utamkimbia. Bwana asifiwe sana. Kanisa tena katika hali ya upofu kwa sababu aliombi. Kama tutaomba, tutatembea katika hali ya kuona. Agent hawezi kuingia mlangoni akijua. Bwana asifiwe sana. Lakini leo hii haipo hivyo. Kwa hiyo nikushauri, omba. Ukiwa unahisi kuomba, omba. Ukiwa unahisi kuomba, omba. Muda wote omba. Kuwa mtu wa maombi. Kwa sababu shetani hafi. Shetani hafi mpaka siku Yesu atakapomuua kwa kinywa chake mwenyewe. Ndio mwisho wake. Lakini kwa sasa tuko vitani. Yesu mwenyewe wakati anaondoka wanafunzi wake, Akati anaomba akasema, Baba, siombi uwatoe ulimwenguni, lakini uwalinde na yule mwovu. Yule mwovu yupo wakati wote, tena akati tamaa. Moja kati ya vitu ya roho ambayo hakati tamaa, roho za giza hazikati tamaa, hazikati tamaa, muda wote zipo. Kama zenyewe hazikati tamaa, inakuwa sisi wana wa Mungu tunakata tamaa kwenye maombi? Lazima tuendelee kuomba, kwa sababu shetani hafi. Lazima tuwe na moto wa maombi wakati wote, tusilale, tusinzie. Kanisa tuamke, zama hizi zimeisha. Ndio zama za kuwa makini, si zama za kulala. Tukilala lazima tutaangushwa tu na adui. Bwana asifiwe sana. Lazima tutaangushwa tu, lakini tukisimama kwa nia moja, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 12, wakati wamemuua Yakobo, kanisa linastuka, ndio lastuka, wanastuka. Kiongozi wao wa muda huo Petro anakamatwa tena, anayo gerezani. Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu kwa bidii, kwa bidii, maombi yakaombwa pale kwa bidii, wakiungana nguvu. Petro akati gerezani, yuko gerezani, sehemu kuu tatu najua. Kanisa linaomba, mbingu inajua. Kanisa linaomba, wakati huo huo duniani tunajua na kuzimu wanajua. Sasa Petro ilikuwa auawe asubuhi kwenye siku asubuhi, lakini kwa maombi ya kanisa, kwa maombi ya kanisa, kanisa likaomba kwa bidii. Kwa maombi hayo, Bwana asifiwe, maombi hayo yakatikisa kuzimu. Wakati huo huo mbingu inajua kanisa linaomba kwa juhudi. Wakati huo duniani wanajua. Sasa shetani akampelekea ripoti Herode kwamba huyu jamaa kwa maombi haya hawezi kufika asubuhi, kwa hiyo kamuue usiku huu. Wakati anawaza hivyo, mbingu nayo imejua. Haleluya! Malaika akashuka akamfungua Petro, akamtoa Petro. Kanisa alikuanza kuomba mpaka walipomuona Petro mlangoni. Bwana asifiwe sana. Na sisi haipasi kuacha kuomba mpaka tuone ushindi, mpaka tuone matokeo, mpaka Yesu atakapokuja kutunyakua. Ndio siku ya kuacha kuomba. Lakini kama Yesu bado hajaja, inabidi tuendelee kuomba mpaka siku atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu duniani si kwetu. Duniani kuna shida, duniani kuna dhambi, kumejaa uovu huku. Kwa lazima tupambane, lazima tushindane na hizi nguvu za adui kwa njia ya maombi, ili mradi tuweze kushinda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunao vita. Yesu anasema naenda kuwaandalia makao ili mimi nilipo nanyi muwepo. Kwa hiyo Mkristo uliyeokoka haipasi kuacha maombi mpaka pale Yesu alipo ukakae na wewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ni kushauri tu, omba, omba. Maombi yanabadilisha, maombi yanabadilisha sana. Kuwa mtu wa maombi, omba. Hata kama wakati si kuomba, wakati ambao si kuomba ndio wakati majibu yako. Kuna wakati unakuwa na hisia zako kuomba. Kuwa na maisha ya maombi. Usiombe kwa ratiba kama Jumatano, Ijumaa, Jumapili. Omba maombi endelevu. Kuwa na muda wa mawasiliano na Mungu. Hata ukiwa na mchumba wako, lazima kuna muda unakaa, unawasiliana naye, unampigia. Kuna wakati ndivyo ilivyo hata kwa Mungu, lazima utenge muda kwa ajili yake. Mungu anaheshimu sana pale unatenga muda kwa ajili yao. Wakati wa Danieli kwa mtu wa maombi, anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba na usiku. Ndio muda Mungu anaheshimu watu wenye wanaoweka muda kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa mtu wa maombi, maombi yatakufanya uishi ushindi. Bwana asifiwe sana. Maombi yatakufanya uishi maisha ya ushindi. Kama hautaomba hauwezi kuishi ushindi. Bwana, lazima utaanguka, kwa sababu njia pekee ya kumkaribia Mungu ni njia ya maombi. Kwa hiyo omba sana na Mungu akusaidie katika hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wanaendelea kutufuatilia Bwana.
Baba, umesema tuombe tusije tukaingia majaribuni. Niko mbele zako Yesu Kristo, watu wako hawa wanaofuatilia kipindi hichi, kawape nguvu ya maombi, kawape nguvu ya kusogea mbele zako, kawape shauku ya kuomba wakati wote, kawape shauku ya kusoma neno, kawajaze na nguvu za Roho Mtakatifu ili waweze kuomba kila wakati katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana wakafungue macho, wapate kujua zama zilizonazo, wapate kujua wachawi, wapate kujua waganga, wapate kuharibu nguvu za adui katika jina la Yesu Kristo. Bwana onekana kwao, kawabariki kupitia somo hili la jinsi gani unaweza kushinda dhambi, wakashinde vishawishi vya adui, wakashinde nguvu za adui kwa jina la Yesu Kristo. Inakataa nguvu na mipango yote ya adui inayowafelisha kuomba, inayowafelisha kusoma neno, inayowafelisha kujaa kwa Mtakatifu. E Bwana ukaonekana, E Yesu ukaonekana, kawape neema ya maombi, kawape neema ya kusoma neno, kawape neema ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana onekana kwa nguvu zako na uwezo kwa Bwana. Baba, tazama jinsi ambavyo wanafuatilia kile jambo leo Bwana, juu ya kipindi hiki, juu ya akifuatilia kipindi hichi kupitia chaneli hii Bwana ya Calvary Injili TV, wanafuatilia ili waweze kushinda. E Bwana, onekana kwao, usiwaache, bali Bwana uwe nao. Kama yuko mdhaifu Bwana, kaondoe kila udhaifu, kaondoe kila giza, kaondoe kila mipango ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Bwana onekana kwao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu unaweza. Kuanzia siku ya kwanza ya somo hili ulikuwa na sisi mpaka mwisho, Bwana uko na sisi. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama hujampokea Yesu na unatamani kumpokea Yesu Kristo, ujiunge familia hii ya ushindi. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Uwezo kushinda dhambi ni uwezo wa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ndio tumepewa kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine. Kwa hiyo kama uko tayari kumkiri Yesu Kristo, utafuata maombi haya. Sema, Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote, unitakase kwa damu yako ya thamani. Nimejua ya kwamba mimi mwenye dhambi, nimekuja kwako Yesu, unisamehe, unisafishe kwa damu yako Yesu Kristo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Nakubali Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeomba haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya roho hizi ambazo Bwana amekiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu umesema, tazama mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Baba, ukaonekane ukisema nao, ukaonekane ukiongea nao, ukaonekane ukiwabadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ukuu wako na nguvu zako Bwana, uinuliwe sana na utukuzwe. Zaidi ya yote Bwana, utukufu na heshima ni zako na kurudishia wewe Bwana. Asante kwa uwezo na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nikupongeze sana kwa ajili ya kutufuatilia. Tutakuwa na somo lingine ambalo nasema neema, linahusu habari ya neema. Bwana asifiwe, au kuishi kwa neema. Endelea kutufuatilia na imani, na imani utashinda vita. Na imani utashinda vita. Endelea kufuatilia. Tutakuwa na masomo mengi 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 yanayokusaidia kuvuka. Tuko kwenye mtihani mzito. Tunajifunza kwa habari ya neema ili tujue, na kama hujui neema kama Mkristo, maana yake ni kwamba haujui kwa nini Yesu kaja duniani. Kwa lazima ujue nini maana ya neema. Kwa hiyo tufuatilie. Endelea kutufuatilia, kufollow, kulike, comment, kusubscribe. Yaani endelea kutia moyo wa jai. Endelea kushare kwa ndugu zako wapate vipindi, ni baraka kubwa sana. Leo hii teknolojia itusaidia sana injili kufika kwa urahisi sana katika maeneo mengi. Bwana asifiwe. Mtandaoni huko injili imeenea. Kwa hiyo jaribu kushare kwa ndugu zako. Share kwa ndugu zako, usitake kusikia kitu peke yako. Bwana asifiwe. Lakini ukitaka kutupata, mimi naitwa Mchungaji Michael Kagonda. Namba yangu ya simu naishi ipo pale mbele kwenye screen utaipata pale. Lakini namba nihitaji na hii ya Airtel itakusaidia 0689 76 63. Bwana asifiwe. Nirudie na 0689 70 76 63. Bwana akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana kusikiliza. Endelea kufuatilia, endelea kushare, endelea kucomment. Akaunti hii ikue ili watu wengi wapate kufunguliwa. Wako watu wengi wako gerezani, lakini kupitia hii Calvary Injili TV watu wengi watafunguliwa, watu wengi wataponywa. Bwana asifiwe. Kwa kama changamoto na shida, piga hiyo namba ya simu. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana Lakini kwenye nyuma ya kamera tuko na director Mark. Kwa hiyo naye na Mark pale yuko pale, wasiliana naye. Bwana asifiwe. Lakini pia tuko za KM hapa. Tuko hapa za KM tunaenda kufuatilia. Lakini kama kwa maeneo mbali, sali kama kanisa mengine, nenda huko sali. Lakini tupigie simu, Bwana nimeguswa na Injili. Lakini pia kama unakuwa na kuchangia, Bwana asifiwe. Kama unataka kuchangia kwa sababu tutatumia bando kurusha hivi vitu. Si hatutaji hela yako, tunahitaji tuguswe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama unagusa kuchangia angalau, changia angalau la bando. Bwana asifiwe, ili angalau tuendelee kurusha hivi vitu kwa sehemu mbalimbali. Tuna share hata linki hiyo kwa watu mbalimbali ili wapate kupata ushindi nao. Bwana asifiwe sana. Na imani kama ulifuata kuanzia mwanzo, kuna vitu vingi umepata. Kwa hiyo share kwa ndugu zako waendelee kupata hiyo vitu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaomba Mungu akupe neema ya kujua zaidi. Tutakuwa tunasema unafuata tunasema neema, lakini endelea kutufuatia katika vipindi vingine vijavyo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.